Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hujambo na karibu mpenzi mtazamaji wa Mizani Online TV. Karibu tuangazie matukio mbalimbali yaliyojiri ulimwenguni. Hamas waendelea kujibu jinai za Wazayuni kwa kuvurumisha makombora. Brigedi za Izzuddin Qassam, tawi la kijeshi la harakati ya mapambano ya Kiislamu ya Palestina Hamas, zimeendelea kujibu jinai za Wazayuni kwa kuyatwanga kwa makombora na maroketi maeneo mbalimbali ya Wazayuni. Shirika la habari la Shihab la Palestina limetangaza habari hiyo na kuongeza kuwa brigedi za Izzuddin Qassam jana Alhamis tarehe 12 Oktoba zilitangaza kuwa zimeipiga kwa makombora kambi ya kijeshi ya utawala haramu wa Kizayuni katika vitongoji vya karibu na ukanda wa Gaza. Kambi hiyo ya kijeshi ya Raim iko katika kitongoji cha walowezi wa Kizayuni ambacho kinatumika sana katika kulitia nguvu jeshi katili la Israel. Brigedi za Al-Qassam vile vile zimetangaza kuwa zimekishambulia kwa makombora kitongoji cha Sderot na kujeruhi makumi ya walowezi wa Kizayuni. Meya wa kitongoji cha Sderot amekiri kuweko mashambulio hayo na kuishambulia vikali serikali ya Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu kwa kushindwa kuwadhaminia ulinzi wa walowezi wa Kizayuni. Mashambulio hayo ya wanamapambano ya Palestina yamefanyika kujibu jinai za Israel katika maeneo ya raia wa Palestina. Jinai za utawala wa Kizayuni dhidi ya Palestina huko Gaza ni kubwa kiasi kwamba televisheni ya Al-Mayadin imenukuu Wizara ya Afya ya Gaza ikisema kuwa vyumba vya kuhifadhia mashahidi wa Kipalestina wanaouliwa kwenye mashambulizi ya kiholela ya ndege za Israel vimejaa na hawana sehemu tena za kuhifadhia maiti za mashahidi hao. Jana Alhamis ilikuwa ni siku ya sita ya mapigano ya Wapalestina na utawala dhalimu wa Israel, ambapo wana mapambano wa Palestina wamesema wamekwisha vitwanga kwa makombora karibu vitongoji 5,000 vya walowezi wa Kizayuni. Zaidi ya Wazayuni 1300 wameshaangamizwa tangu ilipoanza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa siku ya Jumamosi ya tarehe 7 Oktoba 2023. Israel imepora ardhi halali ya Wapalestina kwa kutumia jeshi. Rais Vladimir Putin wa Russia amesema utawala haramu wa Israel umenyakua sehemu kubwa ya ardhi halali ya Wapalestina kwa kutumia vikosi vya jeshi la utawala huo wa Kizayuni. Rais Putin alisema hayo jana Jumatano akihutubia mkutano wa wiki ya nishati ya Russia mjini Moscow na kuongeza kuwa matatizo ya Palestina yapo katika mioyo ya kila anayejitambua kuwa Muislamu na wanaamini kuwa chimbuko lake ni dhulma iliyofikia daraja isiyofikirika. Rais wa Russia amebainisha kuwa kadhia ya Palestina ipo katika moyo wa kila mtu katika eneo hili. Amesema Palestina wameshuhudia kila aina ya jinai na dhulma, si muda huu tu, bali katika kipindi cha miongo kadhaa iliyopita. Amesisitiza kuwa utatuzi wa mgogoro wa Palestina ni kutekelezwa maamuzi ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa ya kutangazwa nchi huru ya Palestina. Rais Putin ameongeza kuwa ingawaje ardhi za Palestina daima zinatambulika kuwa milki halali wa Palestina, lakini sehemu ya ardhi hiyo imeporwa na Israel katika nyakati tofauti na kwa kutumia mbinu tofauti, lakini mbinu kuu ni utumiaji wa nguvu za kijeshi. Haya yanajiri huku wanamukawama wa Palestina wakiendelea na mapambano yao ya kishujaa ya kukabiliana na wanajeshi makatili wa utawala wa Kizayuni wa Israel katika vitongoji kadhaa vya karibu na ukanda wa Gaza. Zaidi ya Wazayuni 1200 wameshaangamizwa na zaidi ya 2000 wengine wamejeruhiwa na idadi isiyojulikana wako mikononi mwa wanamapambano wa Palestina tangu ilipoanza operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa Jumamosi iliyopita. Kwa mara ya kwanza Rais wa Iran na Bin Saud wajadili hali ya Gaza. Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran na mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudi Arabia wamezungumza kwa njia ya simu kuhusu matukio ya Palestina na ulazima wa kusitishwa jinai za kivita zinazofanywa na utawala haramu wa Kizayuni wa Israel. Mohamed Jamshidi, mkurugenzi wa masuala ya siasa ya ofisi ya Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran, ameandika katika mtandao wa kijamii wa X ukijulikana zamani kama Twitter kwamba mazungumzo kati ya Rais wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Said Ibrahim Raisi na mrithi wa kiti cha ufalme wa Saudia mwanamfalme Muhammad bin Salman yamejadili haja ya kukomesha jinai za kivita na kwamba pande zote mbili zimetilia mkazo umoja wa ulimwengu wa Kiislamu, zikisisitiza kuwa jinai zinazofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel na baraka za Marekani kwa jinai hizo ndio sababu ya ukosefu wa usalama na uharibifu mkubwa kwa utawala huo na waungaji mkono wake. Wakati huo huo, televisheni ya Al Jazeera ya Qatar imelinukuu shirika la habari la serikali ya Saudi Arabia SPA kwamba mrithi wa kiti cha ufalme wa nchi hiyo Muhammad bin Salman amesisitiza msimamo wa nchi hiyo wa kupinga mashambulizi yanayowalenga raia na ulazima wa kuheshimiwa kanuni za sheria za kimataifa za kibinadamu, ikielezea wasiwasi wake mkubwa kuhusu hali ya kibinadamu katika ukanda wa Gaza na madhara yake kwa raia wa eneo hilo. Al Jazeera imeripoti kuwa hii ni mara ya kwanza kwa viongozi hao wawili kufanya mazungumzo ya simu tangu baada ya mapatano ya kurejesha uhusiano baina ya Tehran na Riyadh yaliyosimamiwa na China mwezi Machi mwaka huu, ikiwa ni ishara ya pili ya kuanguka kwa fitna za Marekani kwa mataifa ya Kiislamu. Maelfu ya Tunisia waandamana kuwaunga mkono wa Palestina. Wakati huo huo, maelfu ya wananchi wa Tunisia wamefanya maandamano wakionyesha mshikamano wao na wananchi wanaodhulumiwa wa Palestina, sanjari na kulaani jinai zinazofanywa na utawala wa Kizayuni dhidi ya Wapalestina. Walioshiriki katika maandamano hayo ya jana usiku ya Alhamis katika mji mkuu wa nchi hiyo Tunis ni wanachama wa makundi ya kiraia, wawakilishi wa mashirika ya kutetea haki za binadamu, wanaharakati wa kisiasa, mawakili na wanafunzi wa shule za sekondari. Waandamanaji hao wanaopinga jinai za utawala wa Kizayuni wa Israel dhidi ya ardhi halali wa Palestina wa ukanda wa Gaza wamekosoa uamuzi wa baadhi ya madola kuisaidia na kuanzisha uhusiano wa kawaida na serikali ya kifashisti ya Benjamin Netanyahu ambayo inaendeleza mauaji ya kimbari dhidi ya raia wasio na hatia wa Gaza. Juzi pia wananchi wa Afrika Kusini walifanya maandamano wakionyesha mshikamano wao na watu wanaodhulumiwa wa Palestina na kutangaza uungaji mkono wao kwa mapambano ya ukombozi wa Palestina. Maandamano hayo ya wananchi wa Tunisia na Afrika Kusini ni sehemu ndogo ya maandamano yanayoendelea katika pembe mbalimbali za dunia kuunga mkono mapambano ya kupigania ukombozi wa Palestina na kupinga jinai na mauaji yanayoendelea kufanywa na utawala wa kibaguzi wa Israel dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza. Mwishoni mwa mwezi uliopita, Rais Kais Saied wa Tunisia alikanusha vikali madai kuwa taifa hilo lina azma ya kuanzisha uhusiano wa kawaida na utawala haramu wa Israel. Alisema kadhia ya Palestina ina umuhimu mkubwa kwa taifa hilo na kusisitiza kwamba kuna haja ya milki za Palestina kurejeshwa kwa wananchi wa Palestina. Wananchi wa Tunisia wamekuwa wakilaani dhuluma na mauaji ya wananchi madhulumu wa Palestina yanayofanywa na utawala wa Kizayuni wa Israel kila leo. Hivi karibuni Wizara ya Mambo ya Nje ya Tunisia ililaani hujuma za utawala wa Kizayuni wa Israel huko Gaza na kuitaka jamii ya kimataifa kutekeleza majukumu yake mkabala wa Palestina. Israel yashambulia kwa makombora viwanja vya ndege Syria. Katika kutapatapa kwake baada ya kufedheheshwa na wanamukawama wa Hamas kwa kushambuliwa kwa kushtukizwa, vikosi vya jeshi la utawala wa Kizayuni wa Israel vimefanya mashambulizi ya anga kwa kutumia makombora dhidi ya viwanja viwili vya ndege nchini Syria. Wakati huu ambapo dunia inaendelea kulaani mashambulizi ya anga ya utawala wa Tel Aviv katika maeneo ya makazi ya raia huko katika ukanda wa Gaza ili kujaribu kufidia kipigo ilichopata kutoka kwa wapambanaji wa Hamas. Shirika la habari la Syria Sana limenukuu duru za kijeshi nchini humo zikieleza kuwa wanajeshi wa Israel jana Alhamis walishambulia kwa makombora uwanja wa ndege katika mji mkuu wa Damascus na uwanja mwingine mjini Halab, Aleppo, kaskazini mwa nchi. Duru za kiusalama zimeripoti kuwa Wazayuni walishambulia viwanja hivyo vya ndege kwa wakati mmoja na kuharibu barabara za kutua ndege kwenye viwanja hivyo, na hivyo anga hizo zimelazimika kusitisha huduma zao. Askari mmoja wa jeshi la Syria ambaye hakutaka jina lake litajwe ameiambia Sana kuwa hujuma hizo dhidi ya viwanja vya ndege vya nchi hiyo ya Kiarabu zinakusudia kupotosha fikra za walio wengi duniani ili wasishughulishwe na mashambulizi ya kinyama ya Israel dhidi ya watu wa Gaza. Hili ni shambulizi la kwanza la Wazayuni dhidi ya Syria tangu kuanza kwa operesheni ya kimbunga cha Al-Aqsa katika ardhi za Palestina zinazokaliwa kwa mabavu, ingawaje utawala huo pandikizi umekuwa ukishambulia maeneo mbalimbali ya Syria kwa miaka mingi sasa. Wajuzi wa mambo wamekosoa mienendo hiyo ya Israel ya kufanya mashambulizi yake ya makombora bila kujali ndege za abiria zinazoruka katika anga ya Syria, wakisisitiza kuwa kitendo hicho kinaonyesha namna Tel Aviv isivyoyapa thamani maisha ya wanadamu, hususan ya raia wa kawaida. Haya ni baadhi ya matukio yaliyojiri katika pembe mbalimbali ulimwenguni. Hadi wakati mwingine, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.